Hello, this is Elite-forex Company. Karibu katika session ya leo, na kabla tujaanza session ya leo, ni kuombe kuchukua muda mfupi kuweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa training mbalimbali ambazo zinahusu biashara hii ya forex. Na pia tunapatikana pia katika akaunti za kijamii kama Instagram, Facebook kwa jina hilo hilo la Elite-forex Company. So mle katikati ya elite_forex_company. Unaweza ukatufuatilia hapo kwa mafunzo mbalimbali, misaada mbalimbali juu ya issues za brokers, na pia sometimes tunashareaga signals na setup na jinsi tunavyoona uelekeo wa pair fulani ya market. Pia tunaendelea na training zetu. So kama unahitaji huduma ya training au mentorship, usisite kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata huduma hiyo. So moja kwa moja naomba niende katika kitu ambacho nimepanga tuweze kukiongelea leo, ambao ni Big Bang strategy. So other people call this as strategy na watu wengine wanaonaga ni kama indicator. So at the end of this session wewe mwenyewe utaamua kwamba iwe ni strategy au iwe ni kama indicator kwako. Sawa? Lakini for me nimeitoa au nimeamua kuifundisha kwa ajili ya kuwapatia mwanga watu wengi ambao wanakuwa wana uelewa mdogo, yani bado kuna vitu fulani hawavielewi. So kuna hichi kitu kingine ambacho nimeamua kukitoa ili kiweze kuongeza mwanga. So kwa kuanza kabisa nataka tufikirie juu ya hii picha. Sawa? Mtu anapokuambia biashara ya forex, kuna pande mbili za sarafu unatakiwa uzielewe juu ya biashara ya forex. Sawa? Upande mmoja unapaswa uelewe ni biashara kama ilivyokuwa biashara nyingine. Sawa? Ni biashara ya kuuza na kununua fedha za kigeni. Simple as that. Katika biashara kunakuwa na profit na loss. Sawa? Lakini katika other perspective au katika picha nyingine ya biashara hii, you must take it as game. Sawa? Mimi naweza kusema kama ni kama game. It's game of losing and winning. Decision ambazo tunakuwa tunafanya either za kununua au za kuuza zinaweza zikatupeleka kwenye kufanikiwa, yani kwenye ku make money, au zinaweza zikatupelekea kwenye ku lose money. So before haujajiengage na biashara au na kutrade forex, you need to know all the risk. Sawa? Na lazima utafute elimu ya kutosha inakufanya uelewe hichi kitu vizuri, ili kwamba unapoingia ujue kwamba unaingia kufanya nini. Sawa? Sasa leo nataka nitoe picha tofauti ya biashara hii ya forex. Sawa? So ninaweza nikaifananisha kama hivi. Sawa? Kwenye forex kuna traders tofauti. Kuna big traders kama this one, kuna small traders na kuna brokers ambao watu ambao wanatuunganisha na soko na kufanya tuingie kwenye mapambano. So unaweza ukafanikiwa, sawa, kama utakuwa una strategy za kutosha na una picha kubwa ya soko kuweza kupambana, au unaweza ukashindwa kwa sababu umeingia kichwa kichwa bila kujua nini ambacho unapambana nacho. Fikiria kwamba wewe ni mchezaji wa ngumi na umejipanga, una misuli kama hivi, then unaingia ulingoni, unakuta kuna mijamaa mzee ina mipande ya manyamanyama hivi. Then at the end of the day yani kama haujui nini unapambana nacho na hauna strategy yote ya kutosha kujiweza kujikinga kwenye soko, you will end up losing money. Lakini kama ukikaa ukatulia, ukasoma vizuri, ukaelewa kwamba who are traders, who are winnings, who are losing, why they winning and why they losing, nini wanazingatia, utakuwa ni mfanyabiashara mzuri. Mambo yafuatayo naomba nikukumbushe. Kwenye forex market ni moja ya market kubwa duniani kwa sababu kwa siku moja hii market watu wana trade more than 5+ trillion dollar per day. Kwa ni market ambayo ndani yake kuna mzunguko wa hela zaidi ya trilioni 5 na kadhaa za Kimarekani, US dollar. Just try to count 5 trillion dollar ni shilingi ngapi ya Kitanzania? Utakuja kuona. Sawa? Sasa ukishakuwa na hiyo picture kwamba forex ni biashara ambayo ina mtaji zaidi wa more than 5 trillion dollar. Sawa? Then utajiuliza kama kuna mtaji mkubwa kiasi hicho, kuwa na uwezo wa kufanya transaction au kufanya biashara ambayo itafanya market ikamove, yani market ikacheza hata kidogo kwenye hiyo 5 plus trillion dollar, unabidi uwe na mtaji kiasi gani? Sawa? So ask yourself, who move the market? Sawa? Who make the market goes up or goes down? Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya market inaenda juu na kwenda chini. Sawa? Sasa fikiria kwa mtaji wako wewe unaweza? Sawa? Kwenye huo mtaji wa 5 plus trillion dollar, je, unaweza kumake trade labda ya kusell au ya kubuy ikafanya market na hata ikacheza? Utakuja kuona kwamba sio. And then who control the price? Nani anafanya sasa zile prices zinakuwa zina move kama hivi? Sasa kama biashara ina zaidi ya mtaji wa trilioni 5, nani anafanya market zinakuwa hivi? Kwa sababu sio mimi au sio wewe. So tutaenda kuangalia katika session ya leo. So kwa kurahisisha, ninaweza nikafikia conclusion hii. Kuwa na best forex strategy ni strategy ambayo inakupa picha kubwa ya kuielewa biashara na kuelewa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapambana kwenye biashara, kwa sababu kutokana na picha ambayo tumeisoma hapo nyuma, ina maana kuna traders ambao wana mitaji mikubwa zaidi, ambao wana uwezo wa kufanya soko likapandisha au likashuka. Ina maana mitaji yao ni mikubwa sana, kwamba wakifanya trade katika hilo soko ambalo lina mtaji wa zaidi ya 5 plus trillion, wana uwezo wa kulimove. Sawa? Kwa ina maana kuna watu kwenye biashara wana mitaji mikubwa sana ambao wanaweza wakaitikisa trilioni 5 ya Kimarekani. Lakini kuna watu ambao kama sisi tuna dola 100, tuna dola 1,000, tuna dola 10,000 ambao tukimake trades hatuwezi kufanya market ikamove. Sawa? So naomba nikukumbushe kitu kimoja ambacho inawezekana ukawa ulisahau. Kuna utofauti mkubwa kati ya forex na stock market. Stock market ni market ambayo inakuwa controlled na demand na supply ya watu. Sawa? Yaani ni kampuni ambayo inakuwa ina mtaji wake na inafungua milango kwa watu kuweza kuwekeza katika kampuni na kuweza kupewa shares au umiliki wa kampuni. So demand au yani uhitaji wa zile shares za hiyo kampuni au watu wachache au watu kuto kuhitaji kunafanya charts za hiyo market ya stock kuweza kupanda au kushuka. So kwa mfano unaweza kuchukulia mfano kwamba kwa kampuni kama Barrick Gold, sawa, walipataga msuko msuko hapo na serikali, most of people wakaanza kuzidump share zao na hivyo wakafanya graphs kushuka. So kuna urahisi kidogo wa kupredict au wa kutrade katika market ya stock kucompare na market ya forex. Sawa? So market ya forex ni biashara ambayo inafanya kati ya bank na bank. That's why it's called interbank trades. Sawa? Ina maana ni biashara ambayo inafanyika na mabenki. Mabenki yanakuwa yanajiinvolve katika kubadilishana currency, na wakihitaji kubadilishana currency wanaenda kwenye soko la forex, ambalo hilo soko ndo lile ambalo tumesema lina mtaji wa zaidi ya trilioni 5 plus per day. Sawa? Kwa wanapokuwa wana trade benki kwa benki, benki kwa benki, benki kwa benki, wanabadilishana currency au wanahitaji fedha za kigeni, kwa wanakuja na fedha zao, then wanachukua fedha za kigeni, wanakuja na hela zao, then wanachukua fedha za kigeni. Kwa hiyo hii ni soko ambalo ni biashara ambayo ilikuwa inafanywa na banks, sawa? Lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ukatengenezwa mfumo ambao even me and you tunaweza tuka access hiyo market na tunaweza tuka trade katika hiyo market. Lakini previous it was bank market ambao walikuwa wanafanya hizo biashara. So kama tulivyoweza kuona kwamba ni soko ambalo lina mtaji mkubwa na kufanya graphs kumove sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Tuko pamoja? So kwenye hizo benki, kwenye hayo mabenki yanapokuwa wanaenda kwenye lile soko la forex market, tunaelewana? Kuna banks ambazo ni kubwa.
ambazo they have capability za kufanya market move, na kuna small banks ambazo zinaweza zikafanya transaction ambazo market inaweza sijui hata kama kuna transaction ambayo inakuwa inafanyaje inafanyika. Sawa. So kwenye hizo magrupu ya benki yamegawanyika katika magrupu mawili, kuna zile giant bank na kuna zile small banks. Sawa. Wale ambao tayari tuko na uzoefu wa kutrade forex, tunasemaga kwamba soko la forex limegawanyika katika movement, kama kuna impulse move, kuna correction moves, some people says kuna sideways move, sawa. Kuna trending market, zile movement za market. Hasa zile movement za market zinatofautiana kutegemeana kwa muda huo nani ambaye ana trade kwenye market. Ina maana kama watu ambao wana mitaji midogo wanapokuwa wana trade kwenye market, market inaweza ikawa inafanya inaenda sideways, yani inapandisha inashuka. Huyu ananunua kiasi kidogo, huyu anauza kiasi kidogo, huyu ananunua kiasi kidogo, huyu anauza kiasi kidogo, huyu ananunua kiasi kidogo, huyu anauza kiasi kidogo. So ile movement yake au ile punch yake inakuwa ni ndogo, sawa. Lakini kuna zile banks ambazo zina mtaji mkubwa na ni benki kubwa, zenyewe zinapokuja sokoni zikifanya trade zake zinafanya market inatembea kwa umbali mkubwa, ambao those banks kwa mfano wake nimeziweka hapa ni kama Citibank, HSBC Bank, Deutsche Bank, Bank of Chinese. Those are giants one. Hizo ni mfano wa baadhi ya benki ambazo tumesema those are giant one. Sawa? Na hizo five banks, sawa, ambazo tumezitaja kama Citi, HSBC, Deutsche Bank na Chinese Bank ni mabenki makubwa ambapo transaction zake zinazokuwa zinafanyika zinakuwa ni kubwa. Sawa? So hizi benki hizi 50% ambazo tunasema ndo zina control forex market. Kwa mfano naweza nikaitolea mfano, kwa mfano hii Citibank Tanzania ipo. Sawa? Lakini I think wanaodili nazo ni makampuni na mabenki. Ni vigumu sana kukuta mtu wa kawaida anaenda kupata service kwa Citibank. Sidhani kama hata wanatoa hizo huduma kwa watu wa kawaida. Na hizo wanadili sana makampuni na watu yani makampuni na mabenki. Sawa? So mara nyingi hizo movement kubwa kama nilivyoweza kusema zinasababishwa na those banks ambazo ni kubwa. Sawa? Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Hizi big banks ndio zinazohusika na manipulation. Why? Mtu anaweza kaniuliza kwa nini zina involve na manipulation? Kumbuka kitu kimoja. Tunapokuwa tuna trade, either tuna gain money or tuna lose money. Tunapokuwa tuna lose money, hawa big banks wanakuwa wana gain money. Na sisi tunapokuwa tuna gain money, wao wanakuwa wana lose money. Why do I say that? Wewe unapokuwa unaweka order ya kubuy, sawa, kama wenyewe wataweka order ya kusell, yani wakaenda against you na wakafanikiwa kulipeleka soko huko chini, yani likaenda against you, that means wewe utakuwa una lose money. Na ina maana wewe unapokuwa una lose money, automatically zile hela ambazo unakuwa una lose zinakuwa zinaenda kwao. Sijui kama unanielewa. Yes. Tunapokuwa tuna lose money, wao wanakuwa wana gain money. Kama wanakuwa wana gain money, ina maana kwamba wao wanakuwa benefited, sisi tunakuwa tuna lose money. Sawa? So kuna vitu ambavyo unapaswa kujua juu ya big banks. Moja ndio hicho nilichokisema kwamba wanapokuwa wana trade against sisi, sisi tumebuy, wenyewe wakasell, na kwa sababu wana mtaji mkubwa, wana uwezo wa kulipeleka mbali soko letu. Kwa wakalipeleka mzee mpaka stop losses zikabamizwa, TP zetu zikachukuliwa, tayari tutakuwa tume lose money. Sawa? Lakini wana uwezo wa kuona order zetu. Yaani wana uwezo wa kuona order zetu zote. So wanaweza kujua kwamba kwenye pair fulani labda Euro USD, kuna watu wengi ambao wamesell Euro USD. Kwa sababu yeye ni giant bank, yani ni benki kubwa na wana uwezo mkubwa, Wana uwezo wa kuweka wenyewe order ya kubuy na wakaenda against us. Sawa? Kitu kingine ambacho napaswa kujua kwamba those banks are doing business, so they need liquidity. Tunaposema liquidity ni kwamba they need money, money ya kurun kwenye vitu vyao vingine. Sawa? So sehemu kubwa ambapo wanapatia pesa ni kwenye soko la forex, kwa sababu wanajua strategy zetu, wanajua jinsi ambavyo tunafikiria, wanajua jinsi ambavyo tuna uwezo wa kupredict soko na kujua movement za soko na kupredict. So kama wanajua, ina maana wanavyoona, wana uwezo wa kuona oda zetu, ina maana wana uwezo wa kuona kwamba asilimia kadhaa ya watu kwenye pair fulani kama Euro USD wamesell, then sisi tukipandisha tunakuwa tuna make money. I think hapo tumeelewana. So wanaweza kuona kwamba wapi pesa ipo, yaani kwa siku akifungua soko wanaweza kuona wapi pesa ipo. Kwa mfano kuna siku ambazo mnaweza mkaamka labda watu wote mnaona kwa mfano labda GBP USD. Guys, GBP USD leo inashuka. Labda huyu kaona double top, huyu wa strategy nyingine kaona stop losses zimeshakuwa hunted, huyu mwingine kaona sijui butterfly pattern, huyu mwingine kaona sijui L8F sijui imekamilika. Then baada ya hapo wakajua kwamba wana manipulate soko kwa kiasi gani. So wakipandisha wanajua kwamba, yani wakienda against na mtu wanajua watu wangapi wanapoteza pesa na wanajua watu wangapi wanakuwa wanatengeneza pesa. Na hii nitaionyesha katika kitu ambacho nimepanga tuweze kukiangalia leo. Kitu kingine ambayo point nyingine ambayo nilikuwa nimesahau, wanajua kwamba tuna panic sometimes, tuna poor money management. So sometimes wanaweza wakachezesha kidogo kwa sababu wanajua watu wana poor money management. So wanajua kabisa wakishachezesha kidogo wanajua nini ambacho kinaweza kukatokea na wakawa benefited kwa kiasi gani. So chukulia mfano, nataka ufikirie sawa wewe kama ndo hawa big banks. Sawa? Kwa sababu mpaka hapa ina maana tunaweza tukasema kwamba kwa sisi small traders adui yetu mkubwa ni big bank. Sawa? Kwa sababu yeye anaangalia oda zetu na kila siku anaangalia ni jinsi gani ya kutumanipulate. Sawa? Na anapotumanipulate yeye anakuwa anatengeneza pesa, sisi tunakuwa tunapoteza pesa. Kwa adui yetu mkubwa ambaye tuko naye kwa sasa ni big bank. Sawa? Sasa nataka nichukue mfano ni kufanya ufikirie kama wao wanavyofikiriaga wanavyokuwa wanafanya manipulation zao. Sawa? Sasa chukulia mfano wa GBP pair. Tuchukulie mfano wa GBP USD pair. Sawa? Kwenye GBP USD pair wao wakifungua system zao wanaona kwamba asilimia 75 ya watu wame buy, asilimia 25 ya watu wamesell. Sawa? Na kumbuka kwamba tumesema kwamba hizi ni benki ambazo ziko na mtaji mkubwa. Kwa wakiplace order wao, order ina uwezo wa kutembea kwa sababu wana mtaji mkubwa na sisi tuna mitaji midogo. Do you understand that? Yes. So fikiria kwamba wewe ndo big bank, umefungua system yako, umeona kwamba asilimia 75 ya watu wamebuy, wameweka order ya kubuy, yani wanategemea kwamba GBP USD itapanda, na asilimia 25 ya watu wametegemea kwamba GBP USD itashuka. Sawa? Sasa wewe kama big boys utaweka order ya kufanyaje? Ya kubuy, yani uwapelekee kule soko ambapo wanategemea liende, watengeneze pesa au upoteze pesa, au upeleke against them ili kwamba wewe umake money while hawa asilimia 75 wa lose money, lakini uende na hawa asilimia kidogo 25 ili nao kidogo wa make money. Kwa sababu hii asilimia ndogo unapokuwa unaenda upande wao, ina maana si umesell na pia ikaenda, ina maana kwamba utakuwa unatengeneza pesa. So hapa trader wataanza ku lose, hapa hawa asilimia 25 wa trader wataanza ku gain. So this is the game ambao hawa big banks wanakuwa wana play every day, every time wanakuwa na manipulate. Ndio maana sometimes people wanasema kwamba nimeanalyze, nimeweka strategy, nimeweka nini na strategy imenionyesha kama ni kufanya hivi, nikajilipua, bahati mbaya nikashangaa soko likaenda against mimi. This is what happen every time kwenye soko. So Price is always moving waves. Sawa? Sa kuondoka, kwa mfano kama hapa wakienda against you wakisell, sometimes wanaweza wakaenda straight, ila sometimes wanaweza wakashuka kidogo kidogo, huku wanakutia moyo, wanashuka afu wana correct. So zile correct zinakupa moyo, wanarudi kubuy, wanashuka tena, wana correct, wanarudi, yani mpaka unaondoka, mpaka stop loss yako inakuwa inabamizwa taratibu, lakini kwa uhakika. Nadhani kama sio session hii, ni session ijayo nitajaribu kukuonyesha mojawapo ya hiyo application ambao wanatumia kuweza kumanipulate, yani kuangalia kwamba asilimia ngapi ya watu wamebuy, asilimia ngapi ya watu wamesell. So kuna theory moja ambazo zinawabana, ni theory, lakini pia kuna financial institution ambazo zinakuwa zinawabana kuweza kumanipulate hizi benki, kwa sababu tunajua kwamba ni benki kubwa. Sawa? Mojawapo ni hii tunaita blackjack theory, kwamba sometimes you need to let the loser win so that they can keep on playing. Sawa? Sometimes big banks sio kila mara wana manipulate. Kuna muda wanaweza wakaachia kwamba asilimia kubwa ya watu wame buy, excuse me, asilimia kubwa ya watu wamebuy na wakaruhusu pair iweze kupandisha huko huko ilipobuy. Lakini sometimes wanaweza wakamanipulate. Ndio maana sometimes nasema kwamba ni kama indicator hii strategy, na usitumie kama real, yani usitumie kama strategy, kwa sababu this jack, yani hii blackjack theory sometimes ina apply, kwa sababu sio kila muda wana manipulate. Kuna muda wanaweza kukaa kama ukaona asilimia kubwa, labda asilimia 80 wamebuy, asilimia 20 wamesell, au kashangaa soko bado lina buy, kwamba hii blackjack theory ika apply. So hivyo ndivyo inavyokuwa, lakini kuna institution za hela ambazo zina monitor kwamba usimanipulate watu kiasi kikubwa, kwa sababu watu wasije wakalikimbia hili soko. Kwa kuna levels za manipulation. Nadhani kwenye theory ya market maker niliwahi kuongea hichi kitu. Hii theory inafanana sana na market maker ukiangalia. Sawa? Nadhani market maker hawaruhusiwi kumanipulate more than sijui ni pips 200, I think something like that, kama pips 200, sina uhakika, ndio maana sijaiweka hata kwenye notes. Sawa? Lakini kuna kiwango fulani cha pips kumanipulate. Wakimanipulate zaidi ya hapo wanakuwa wana uwezo wa kushtakiwa. So naomba kwa leo niishie hapa, ila kwa session inayokuja nitaendelea from here, IG client sentiment indicator. Nitaiangalia hiyo indicator na nitaielezea hiyo indicator vizuri sana, sawa, na kuionyesha jinsi ambavyo una uwezo wa kuianalyze na uwezo wa kuipredict na jinsi ya kuitumia. Nadhani itakuja kuwa ni moja ya tools nzuri sana ambayo utakuja kuipenda kuitumia katika siku zinazokuja. Naomba niishie hapa kwa sababu ya muda, sawa, lakini for the next session nitaendelea nayo. Nimeishia hapa ili kuruhusu maswali, kama una swali juu ya kile ambacho tumekiongea kabla ya kuielezea hiyo IG client sentiment indicator. Unaweza ukaigoogle ukajaribu kuiangalia, sawa, na ukaona jinsi gani ambavyo inafanya kazi, ili tunapokutana katika session inayokuja iweze kuwa rahisi kuielewa na kuielezea vizuri. So thank you for your time. God bless you so much. Kama utakuwa una swali usisahau kutuuliza kwenye comment, na kama utakuwa una shida binafsi au shida zaidi usisahau kunicheck katika 0654 54 86 89. This is Elite FX. Karibu sana. Bye.